Musa. Maana mamake Musa akapata tenda ya kunyonyesha, ananyonyesha mtoto aliyemzaa mwenyewe na mshahara juu, wakapatana bei. Mtoto wa Farao anasema, mama, naomba ninyonyeshe huyu mtoto, nikulipe shilingi ngapi? Yule mama sasa, nilipe bwana, na kama namuona sasa nilipe 800,000. Sasa 800,000 nyingi sana, sasa nipunguzie, sasa utanipa 750,000, yani kwa mwezi. Yani ananyonyesha mtoto wa kwake, maziwa ya kwake na mshahara juu. Wakati mwingine Mungu anaweza kumtumia adui yako kulea maono yako bila yeye kujua analea maono yako. Oh, haleluya. Mungu anaweza katumia watesi wako bila wao kujua. Wanapodhani wanalea kitu cha thamani cha kwao, kumbe wanalea kitu cha thamani cha Mungu aliye hai. Mungu anaweza katumia watesi wako kuatamia maono yako, kuyalea maono yako bila wao kujua wanalea maono ya mtu ambaye ni hatari kwao wao wenyewe. Musa akakulia ikulu kwa Farao. Musa akakulia kwenye ikulu ya Farao, akala baga za ikulu, akanywa maziwa ya ikulu, akanywa uji wa Blue Band wa ikulu. Mahali ambako limetolewa tangazo la kuuawa, yeye ndo amekulia huko huko. Kuna majira Mungu akiamua kumsurprise shetani, anayekashangaa amepigwa chenga shetani ambayo hajawahi kuona. Mungu wetu ni Mungu mwenye maarifa, ana akili pia. Na Mungu wangu akusaidie katikati ya maadui waliokuzunguka, maono yako yakaongezeke katika jina la Yesu. Katikati ya maadui wanaowinda mauti wakuue, Mungu akupe uzima na akustawishe hapo hapo. Watashangaa ghafla tu waliyekuwa wanamlea kumbe ni yule waliyekuwa wanataka kumuua akiwa bado mdogo. Na Mungu wangu akusaidie kwenye hiyo vita upate kuvuka katika jina la Yesu. Kwa unaona hapo.